Habari. Leo tarehe 31 Disemba mwaka 2020, kama ambavyo tuliahidi katika taarifa yetu ya mwisho, tulisema kwamba jeshi la polisi lilijipanga vizuri katika sherehe za Christmas na kuelekea mwaka mpya kwa maana ya kuimarisha doria na misako. Sasa leo nina taarifa ya mafanikio kuhusu misako ambayo imefanyika. Tarehe 30 Disemba muda wa saa 4 asubuhi katika maeneo ya Oljavinitian, kata ya Sombetini, katika halmashauri ya jiji la Arusha, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Ibrahim Ezekiel mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mianzini, akiwa na vitu mbalimbali vinavyodhaniwa kuwa ni vitu vya wizi au vimepatikana kinyume cha sheria na hasa vimetokana na makosa ya uvunjaji. Vitu hivyo vilivyokamatwa ni pamoja na TV aina ya Skyworth yenye inchi 50, laptop aina ya Dell, tablet aina ya ni tablet au iPad, compressor, pasi ya umeme, dryer, equalizer, power window 15 za magari mbalimbali, amplifier 5 za aina mbalimbali, speaker 5 za aina mbalimbali, mashine 2 za kukatia vyuma, mashine ya kutobolea chuma, radio 9 za magari aina mbalimbali, DVD ROM aina ya LG, Talkie radio, radio ya upepo ya gari. Na tarehe 29 pia katika msako muda wa saa 2 usiku huko maeneo ya Uswahilini, kata ya Sombetini, halmashauri ya jiji la Arusha, pia jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata Zuberi Juma mwenye umri wa miaka 32, Msambaa na mkazi wa Uswahilini, akiwa na vitu mbalimbali vinavyodhaniwa kuwa ni vya wizi au vimepatikana kinyume cha sheria au amepokea mali zinazodhaniwa kuibiwa maeneo mbalimbali hapa jiji la Arusha. Vitu vilivyokamatwa ni kama ifuatavyo: TV 2 aina ya Samsung inchi 55 na 40, laptop 2 aina ya HP na Acer, tablet aina ya iPad, ving'amuzi viwili, kimoja cha Azam na kingine cha StarTime, remote moja, speaker moja, subwoofer aina ya C piano. Mafanikio ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao yalitokana na taarifa fiche ya uwepo wa mtu ambaye wanajihusisha na matukio ya uhalifu katika maeneo mbalimbali hapa jijini Arusha. Baada ya kupata taarifa hizo, msako ulifanikisha kuweza kuwakamata hao watuhumiwa wawili ambao nimetangulia kuwasema, na upelelezi unaendelea, watafikishwa mahakamani. Niombe tu wale ambao walikumbwa na matukio haya ya uhalifu waweze kufika vituo vya polisi, kituo cha polisi Kati pamoja na kituo cha polisi Muriet, ili kuweza kutambua mali hizo kama ziliibiwa kutoka kwao. Pia jeshi la polisi jana tarehe 30 liliweza kukamata wahamiaji haramu 4 pamoja na gari muda wa saa 5 usiku huko maeneo ya Ngaramtoni ya chini, kata ya Terrat, katika halmashauri ya jiji la Arusha. Askari wakiwa doria walifanikiwa kukamata gari aina ya Volvo lenye namba za usajili ZA 5043 ikiwa na tela lenye namba za usajili TO 6713. Namba hizi za usajili ni za nchi ya Malawi, likiwa limebeba wahamiaji haramu 4 wa nchi ya Ethiopia ambao waliingia nchini bila kibali. Wahamiaji waliokamatwa ni Tamaret Tagan mwenye umri wa miaka 16 Muethiopia, Muluken Dasta Muethiopia mwenye umri wa miaka 15, Adan Mamad miaka 16 Muethiopia, Elias Zeleka miaka 25 Muethiopia. Jeshi la polisi linaendelea kuwashikilia wahamiaji hao na uchunguzi unafanyika kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji mkoa. Upelelezi ukikamilika, watafikishwa mahakamani. Dereva wa gari alitelekeza gari na kukimbia. Juhudi za kumtafuta zinaendelea. Lakini pia wilaya ya Arumeru, jeshi la polisi tuliweza kufanya msako maeneo ya vijiji vya Olkokola na kufanikiwa kukamata magunia 6 ya bangi kutoka kwa watuhumiwa tofauti tofauti kama ifuatavyo. Tarehe 30 Disemba 2020 muda wa saa 6 asubuhi katika kijiji cha Olkokola, kata ya Lamenyata, wilaya ya Arumeru na mkoa wa Arusha, walikamatwa mtuhumiwa Neema Edward maarufu kwa jina la Kivuyo, miaka 35, Mmasai, akiwa na mifuko miwili ya sulfate ikiwa na madawa ya kulevya yanayoaminika kuwa ni bangi. Tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 2020 muda huo huo wa saa 6:30 askari huko maeneo ya Lemenyata, wilaya ya Arumeru na mkoa wa Arusha, alikamatwa Longimo Sanovu Sarayan miaka 40, Mmasai, mkazi wa Olkokola, akiwa na madawa yanayodhaniwa kuwa ni bangi kwenye mifuko ya sulfate ndani ya nyumba yake. Tarehe 30 Disemba 2020 muda wa saa 12 asubuhi maeneo ya kijiji cha Olkokola, kata ya Lemenyata, wilaya ya Arumeru, alikamatwa na Shibai Sanovu Musoyoki miaka 58, mkazi wa kijiji hicho cha Olkokola, akiwa na bangi kwenye mfuko mmoja wa sulfate na misokoto 1020. Hii ilikuwa tayari imeandaliwa kwa ajili ya kuingia sokoni. Tarehe 30 Disemba 2020 muda wa saa 12:35 huko maeneo ya kitongoji cha Olkokola, kijiji cha Ngaramtoni, wilaya ya Arumeru, alikamatwa Sendui Sanovu Nyakusi miaka 47, Mwarusha, mkazi wa kijiji cha Olkokola, akiwa na madawa yanayodhaniwa kuwa ni bangi kwenye mifuko mitatu ya sulfate. Watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na mara baada ya upelelezi kukamilika, jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa taratibu za kuweza kuwafikisha mahakamani. Ndugu wanahabari, kuelekea mkesha wa sikukuu ya mwaka mpya, kama ambavyo tumekuwa tukijipanga katika vipindi vilivyopita, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limejipanga vizuri kuhakikishia wananchi ulinzi na usalama, na napenda kutoa maangalizo yafuatayo. Imekuwa na kawaida kwa baadhi ya madhehebu ya dini kuandaa makongamano ya mkesha. Sasa kwa sababu za kiusalama, mwaka huu makongamano hayo yamepigwa marufuku na badala yake wanashauriwa kufanya ibada ndani ya maeneo ya nyumba za ibada, na ibada hizi zitaishia saa 6:30 usiku. Hakutakuwa na ibada za mkesha kuishia saa 11 alfajiri au 12 asubuhi, na hili limepigwa marufuku kwa sababu za kiusalama. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linapenda kuendelea kutoa msisitizo na angalizo kwa maelekezo ambayo tumewataka wananchi wayafuate tangu tulipoanza kipindi hiki cha sikukuu. Bado tunasisitiza marufuku ya kuchoma matairi barabarani kwa kuwa vitendo hivi vinaweza kusababisha fujo, usumbufu, lakini wakati mwingine kuharibu Miundombinu ya serikali ambapo serikali imeingia gharama kubwa kuitengeneza. Ni marufuku kuwapeleka watoto disco toto. Watoto washerehekee mwaka mpya chini ya uangalizi wa wazazi wao, na mzazi yoyote atakayezembea kusababisha madhara kwa namna yoyote ile, basi atawajibika kisheria. Ni marufuku kwa madereva mizigo wabebe mizigo kulingana na uwezo wa gari zao na wasichanganye abiria au wanyama pamoja na mizigo. Upigaji wa fataki, watakaoruhusiwa ni wale tu ambao watakuwa na vibali ambavyo vimetolewa na jeshi la polisi, na hawataruhusiwa kufyatua katika makazi ya watu. Na tumetoa vibali kwa baadhi ya hoteli, kumbi za starehe, lakini kwa masharti kwamba wapige fataki hizi kwa dakika zisizozidi 3 na watoe taarifa kwa wakazi wengine kupitia serikali za mitaa. Niendelee kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika kuwafichua wahalifu na wahalifu ili kuendelea kuimarisha amani na utulivu uliopo.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.